Naitwa Muli, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya ndugu yetu Ombeni Phiri ambaye alitoka ama ametangulia mbele za haki hapo siku ya jana. Sasa kuanzia siku ya leo bado tuendelea kupokea wageni na eneo la msiba ni hapa nyumbani kwa mama yake Kijitonyama, karibia tu na kituo cha polisi cha Mabatini. Ukiuliza tu hapo utaelekezwa moja kwa moja. Kwa kifupi naomba niseme ratiba ya kesho itakavyokuwa siku ya Ijumaa Oktoba 25. 10 kamili tutapokea mwili wa rafiki yetu ndugu yetu hapa nyumbani kwao. Hilo zoezi litafanyika 10 kamili ambao tutakuwa tunaupokea hapa na mwili utakuwa unatoka Lugalo hospitali kufika hapa. Alafu saa 11 kamili mpaka 12 itakuwa ni ibada fupi ya faraja ya familia ambayo itafanywa na Kingdom Embassy, kanisa la Kingdom Embassy. Na kuanzia 12 kamili yatakuwa ni mapokezi ya ndugu, jamaa na marafiki. Hiyo ni ratiba ya siku ya kesho Ijumaa. Kwa siku ya Jumamosi ambayo itakuwa Oktoba 26 kuanzia saa 1 kamili ya asubuhi mpaka saa 2 itakuwa ni muda wa kupata kifungua kinywa kwa watu wote, waombolezaji wote pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao watakuwa wamefika. Ambapo baada ya hapo ratiba yetu pia itaendelea kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 6 kamili ambapo itakuwa ni chakula cha mchana. 6 kamili mpaka saa 7 itakuwa ibada ya utakaso wa kazi hapa hapa nyumbani. Alafu kuanzia 7 kamili mpaka saa 8 itakuwa ni uelekeo sasa wa kanisani. Na atakapofika kanisani kuanzia hiyo 8 kamili mpaka saa 9 itakuwa ni zoezi la kuaga mwili ambao litafanyika pale pale kanisani. Na 9 sasa itakuwa ni safari ya kuelekea makaburini ambapo ni makaburi ya Kinondoni kwenda kumpumzisha mwenzetu, na zoezi hilo litaanzia kuanzia saa 10 kamili mpaka hapo kuendelea. Baada ya maziko sasa kesho tutatoa ratiba, itatolewa ratiba ya kanisa, na mwisho itakuwa ni muda tu wa watu kutawanyika kutoka hapo eneo la makaburini ambapo ni Kinondoni kwa ajili ya kurejea hapa nyumbani. Lakini kwa kifupi hiyo ndio ratiba yetu ya kesho Ijumaa na siku ya Jumamosi. Tutakachokifanya zaidi, kama tutakuwa tuna taarifa yote nyingine ambayo itakuwa inaingia hapo in between, basi tutajitahidi kwa namna yoyote ile kuweza kushare na nyinyi kupitia maeneo haya ambayo mtakuwa mnasikia either social media ama radio mbalimbali. Asanteni sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.